Kindly our ladies, let us be honest and humble. Yesterday kuna tukio mbaya ambalo lilifanyika. Kuna mwanamke mmoja ambaye alitumia pikipiki impeleke mahali ambapo alikuwa anataka kwenda. Kufika hapo alikataa kumlipa mwana bodaboda huyu, na kitu ambacho kilifanyika baada ya huyu mwanamke kukataa kumlipa huyu mwana bodaboda, hiyo kitu ilifanyika hapo ni mbaya tena. Sitamani tena kitu kama hicho kifanyike sisi kama watu wakubwa hapa. Kama wewe ni mwanadada umeabiri pikipiki kwenda mahali unataka we mwenyewe, mlipe mwanabodaboda namna ambavyo mlielewana. Yule mwanadada wakati amefika mahali alikuwa anataka kufika, alikataa kumlipa yule mwanabodaboda. Na makosa makubwa huyu mwanadada alifanya, aliamua kwenda kubeba jiwe na kuanza kufanya nini? Kutaka kumpiga yule mwanabodaboda. Mwanabodaboda alikuwa anadai haki yake, amemtoa mahali amemtoa, amempeleka mpaka mahali alikuwa anataka, amemfikisha. Yeye pia alikuwa anadai haki yake, apewe pesa yake vile walikuwa wameagana, lakini yule mwanadada hakumpatia. Kitu ambacho kilifanyika kutoka hapo, walai watu tunafaa tukae guided and we are supposed to be cancelled so that we know how to deal with cases like this. I think yule mwana bodaboda alianza kumpiga yule mwanadada ambaye alikataa kumlipa baada ya kumfikisha mahali alikuwa anataka. Na watu, kitu ambacho kinaniudhi ni kwamba kulikuwa na watu hapo karibu, na hao watu hawakumsaidia, waliacha yule mwanadada akapigwa, kitu ambacho si kizuri. Wangefaa wawatenganishe kwanza, wasolve hiyo shida kwa njia nzuri, sio vita namna ambavyo ilionekana. Na kuna jamaa mwenye alikuwa amevalia nguo nyeusi, nyeusi hapana, nyekundu, kwa nguo nyekundu. Alijaribu kuja kusaidia yule mwanadada, lakini watu wakamtoa mbio na wakaacha yule mwanadada akapigwa, kitu ambacho si kizuri. Hata kama amekataa kukulipa, ndio ufai kumpiga. Kuna hatua zingine unafaa kumchukulia, uende polisi umshtaki, ama uite watu wamzungumzie, ama watu hao wa karibu, kwa sababu unaweza ukaumiza mtu kwa sababu ya either ni 100 peke yake, ni 50, kwa sababu ijasemekana ni pesa ngapi. Lakini mwana bodaboda anasema ya kwamba alifikisha huyu mwanamke, lakini baada ya huyu mwanamke kufika, mwanamke alikataa kumlipa, jambo ambalo lilifanya wakaanza kupigana. Kwa hivyo wana bodaboda, listen to me my brothers. Hata ni vizuri basi, hata kabla hujabeba mtu mwambie huko na kufikisha ni 100, nataka hiyo 100 niweke mafuta, ili akupatie 100 uweke kwa mfuko ndio umpeleke, kwa sababu kuna wengine hawana hela, wanakuchukua vizuri, wanakupeleka kwake. Ukifika umfikisha kwake, anasema anaingia kwa nyumba, anafunga lango. Wengine wako na tabia kama hizo mbovu, tabia ambazo wanafaa kubadilika wawe watu wazuri. Kwa hivyo ikitokea mambo kama haya, tafuta njia ya kusuluhisha, sio vita bwana. Vita hapana. Sitaki mambo na vita, mimi nataka amani, kwa sababu unaweza ukaumiza mtu kwa sababu ya.